Niombe msamaha huyo kijana.
Ndio.
Kwanza nilikuwa nimechoka, kulikuwa kuna giza. Mimi nilisimama kumjibu pale, lakini alikuwa yeye peke yake aliniomba kuongea.
Ndio. Yeah.
Ghafla nikawa nimeona microphone zingine nyingi, kwa hiyo ndio nikauliza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kiukweli, first of all, I apologize to him kama nimemkwaza.
Yeah. Yeah.
Naelewa, lakini kila kazi zina changamoto yake.
Kabisa kabisa, madam.
Kwa hiyo kitu kinachofanya mtu tuwe hivyo, nakuwa niko careful, kwa sababu kuna media zingine ndogo ndogo hizi unaongea kitu vizuri, alafu kinakuja caption inakuwa ni kitu kingine, yani maelezo majibu uliyoongea yanakuwa yani yanapotosheka, unajikuta kwa hiyo mimi nakuwa very very careful naongea na nani, umenielewa?
Mm. Yeah.
Sio kwamba nadharau, lakini nafikiri wale wanaokoseaga ndo wanakwaza ambao wako right, na ndio maana nimemwomba huyo msamaha.
Mm. Kabisa.
Mbona mimi niko kwenye media, sina shida na watu wa media hata siku moja. Shida ni hiyo hiyo kwamba sasa hivi kumekuwepo wimbi la watu wanakuja wanakuhoji, alafu unajibu vizuri, lakini wanakata vipande ambavyo vinaweza vikatengeneza hata taharuki kwa watu wengine, na then baadaye ukija kusikiliza unagundua kwamba kumbe hakusemaga hivi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Nakuelewa yes, madam.
Sasa kwa nini kunyosha maelezo?
Mm.
Ofu mimi naweza nikaongea kitu kirefu kizuri, ukachukua ka caption kadogo ndo ukatengenezea nani ile nani title pale inatisha.
Title, eh?
Kwa nini msiweke sawa? Kwa hiyo mimi kusema hivyo uchwara sijui nini ni kwa sababu nimeshakwazika na maelezo ambayo yanakuwa misquoted.
Mm.
Nasema hivi inakwenda hivi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunaogopa.
Ulikuwa na
Kiukweli mimi namuomba msamaha kwa sababu hata hakuwa ameanza hata kuniongelesha. Lakini ni ile paranoid inatukuta sana.
Kabisa.
Kwa hiyo unabidi mimi sitaki kuongea hii.
Yeah, naelewa. Yeah.
Unaogopa. Ndio maana utauliza ni media gani ili uwe comfortable.
Yeah, I understand.
Si ndio?
Naelewa kabisa. Ulikuwa unajua hili clip yako itatrend hivi kweli, madam?
Mimi hata nilikuwa sivijui. Mimi nilikuwa naongea naye kama mwanangu yule. Kwa sababu yeye hata yeye kwa sababu nimesema kwamba sitaki kuongea, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Na yeye asingerusha. Unaona, nimeongea tu hapo. Kwa sababu nishasema sitaki kuongea.
Okay, lakini huenda labda unajua madam, huenda asingerusha pia, then watu wangeendelea kueneza habari za uongo, lakini huenda kurusha pia imefanya wewe pia kuja kuclarify kumbe hukuwa na nia mbaya.
Kwa hiyo sio kwa Wala
Ndio maana yake inawezekana imerushwa pia imesaidia.
ni wale watu wengine ambao wanafanya hivyo vitu na am I lying kama hawapo wa aina hiyo?
Mm. No, wengi wengi sana. Yaani hiyo huko sahihi. Yeah.
Mpaka basi. Nataka niwaambie tu kwamba sio kila habari ambayo ni mbaya ndio inakujengea umaarufu.
Mm. Yeah.
Habari nzuri pia nazo ni zinaweza kukujengea umaarufu vizuri. Kwa hiyo haina haja ya kumdogosha mtu ili wewe utrend uonekane wewe ndo mwanahabari mzuri.
Kabisa. Yeah.
Hapana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaandika habari vizuri na ukakuwa mwandishi mzuri ambaye wewe ndo unaandika habari nzuri na ukatrend ukawa maarufu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo dhana kwamba nikiandika kitu cha kiskando au nikapindisha maneno ya huyu nita trend au labda nimemkwaza nita trend.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sio sahihi.
Yeah.
Na master anakujua master akisema mbona rafiki yako Master naye si rafiki yako.
Eh.
Ndio akaniambia.
Eh, ndio yeye kakufuatia hiyo post yangu.
Wa kwanza kabisa.
Aya, basi bwana. Na ndio maana hata nimeona comment ya Wolper, Jacqueline Wolper amesema jamani, inawezekana mtu katoka ndani huko ana vitu vingi, stress, kichwa kinauma.
Sasa
Jacqueline Wolper nimeona akakutetea sana hapo kwenye comment.
Jacqueline Wolper mwenyewe anajua kwamba uchwara wanamsumbua.
Uchwara tena? Madam. Uchwara tena?
Hivi ni kitu kibaya sana, unaweza kukuta hata sijui maana yake naongea.
Uchwara sasa yani mtu ambaye katoka huko hana maana yani.
Maana yake. Hivyo.
Hana maana katoka huko sweet, yani uchwara. Yani kanjanja, mtu ambaye sio professional yake, sio kazi yake, yeye kavamia tu tasnia ya watu.